Habari za muda huu ndugu zangu wanahabari, karibuni sana kwenye mazungumzo yetu haya yenye lengo la kuhakikisha huenda tukawa moja ya sababu ya kuikomboa jamii. Mimi ndugu yako hapa bwana, naitwa Modizo, nikichukua nafasi kama katibu wa Nguvu ya Mtaa 2022 mpaka 2023. Karibuni sana na shukrani sana kwa waandishi wote ambao waliofika kwenye mazungumzo haya. Kama nilivyosema ndugu zangu wanahabari, lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunaifikia jamii, haswa jamii zetu za vijijini, na ndio maana tumekuja na project inaitwa Nguvu ya Mtaa. Kwa nini Nguvu ya Mtaa? Tunafahamu kwa sensa ya 2012 tunafahamu wazi kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana. Kwa sisi kama vijana tumeona tuje na hili swala na tuishirikishe jamii kwenye Nguvu ya Mtaa. Haswa watakaofaidika kwenye hii program ni ndugu zetu wa vijijini. Najua tunaelewana. Nikizungumzia vijijini tunazungumzia zile wilaya ambazo ziko kando na manispaa ya halmashauri ya mji mkuu, labda Morogoro au Mtwara. Kwa hiyo zile maeneo ya vijijini ndio pointi zetu za msingi ambao tunawaleta kwenye hii Nguvu ya Mtaa. Nini kitafanyika kuhakikisha kwamba Nguvu ya Mtaa inaleta impact, inaleta faida kwenye mtaa ambao sisi tutapita kama vijana ambao tumekuja na platform ya Nguvu ya Mtaa? Lengo letu haswa tumeona watu wa vijijini wanakosa nafasi kwenye vitu vingi, kwenye programu nyingi zinazofanyika mjini. Mfano, mjini kuna media nyingi ambazo zinaendesha programu zao aidha mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka. Lakini tunaona wanaopata nafasi, hata wamama ambao wanakwenda kushiriki ni wamama kutoka mjini. Kwa hiyo utakuta mshindi wa kwanza milioni 1 anachukua mtu wa Kibaha, Kibaha ni mjini. Kwa hiyo sisi tumelenga kijijini kwa sababu tunafikisha huduma tuliokuwa nayo, tukishirikiana na watu wa vijijini tunapata kitu kinaitwa Nguvu ya Mtaa. Kwa hiyo kila mtaa ambao tutafika sisi tutahakikisha tunaacha impact ya kumwezesha mtu mmoja kwenye ule mtaa, na tuna imani tutakachomwezesha kitaleta impact kwenye mtaa wake. Lengo kuhakikisha mtaa unakuwa na nguvu kutoka kwenye project hii ya Nguvu ya Mtaa. Sisi kwenye Nguvu ya Mtaa huenda akapatikana tajiri kwenye Nguvu ya Mtaa. Inategemea watu wanaomzunguka kwenye ule mtaa wanamchukuliaje. Sababu Nguvu ya Mtaa tunampata mshindi sababu ya watu wa mtaa. Mfano, tumetua Moshi vijijini, tunataka kujua ndani ya kata ya sehemu fulani ambayo inapatikana Moshi kuna wafanyabiashara zaidi ya 200, lakini wafanyabiashara wale kuna mfanyabiashara mmoja ambaye anaigusa jamii. Anaigusaje? Mtu anapokuja kukopa dukani kwako haimaanishi kwamba kakuona wewe ni wa ajabu, ila amekwama na akaona ndugu yangu fulani anaweza akanisaidia. Lakini kuna mfanyabiashara mwingine unaenda unamwazima au unamkopa, baadaye unakuta yale maneno mtaani. Mtu huyo tumwezi kumweka kwenye project yetu ya Nguvu ya Mtaa. Lakini yule anayemwazima mwenzake, anayemkopesha mwenzake aweze kupiga hatua, maoni akamwangukia yeye, huyu sisi kwetu ndio nguvu ya ule mtaa. Tutakachokifanya sisi kama timu ya Nguvu ya Mtaa 2022 tutaandaa certificate ya heshima kwake, na baada ya hapo kuna baraka kutoka kwenye uongozi wetu tutamkabidhi ili naye aendelee kuona umuhimu wa kuishi vizuri, umuhimu wa kuwasaidia watu kwenye jamii ambayo anaishi nayo. Sisi tumetazama general, mtu yote ambaye anafanya kazi mtaani, nazungumzia wale wa vijijini, awe ni bodaboda, awe ni mamalishe, awe ni kinyozi, kikubwa maoni yamemwangukia yeye, basi anashinda kwenye hii tuzo ya Nguvu ya Mtaa 2022. Na niwaambie tu ndugu waandishi, hii ni project ya kwanza ambayo inaanza 2022 ikiwa ni Januari leo tunazungumza na nyinyi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nawaibia siri kutoka kwenye management ambayo imeniagiza hapa mimi kama katibu, nawaibia tu siri. Watu wengi wanajiuliza nini kitakuwepo pia kwenye Nguvu ya Mtaa. Niwaambie kama kuna wasanii katika mikoa ambayo tutaitangaza hapo baadaye, kwenye zile wilaya ambazo tutafika, kata, vitongoji, niwape tu nafasi kwamba nafasi ya kuperform, kuonyesha vipaji vyao vitakuwepo. Yaani yule ambaye ataibuka mshindi kwenye Nguvu ya Mtaa, tutakwenda kuangusha burudani mtaani kwake. Kwa hiyo watatuambia tu, tutatoa namba zetu za simu baadaye ili waweze kututafuta baada lakini ya kutangaza wilaya ambazo Nguvu ya Mtaa itaanza kama utangulizi kwenye hii project ambayo tunaifanya. Kwa hiyo burudani ni watu wa wasiwasi, ndugu zetu wapenda burudani, burudani zitakuwepo, performance mbalimbali zitakuwepo kwenye Nguvu ya Mtaa.
Sawa, kwa sasa hivi ndugu zetu wa mikoani, yani kama uko kijijini, wasiliana na mimi moja kwa moja sasa hivi hapa katibu wako mimi naitwa Modizo kupitia 0687 727 811, 0687 727 811. Lakini unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram tunatumia Nguvu ya Mtaa @2022. Niwaambie tu vijana ambao wanapatikana vijijini, huu ni muda wenu. Kama una kipaji, ingia chimbo sasa hivi. Kama wewe ni mama ntilie, hakikisha basi unaishi vizuri na jamii ya kwako, sio kukopeshana ikawa story tena mitaani. Mwisho kabisa nitoe pongezi zangu za dhati kwa ndugu zetu hawa ambao ni wauzaji wa vitu mbalimbali vya majumbani kama masofa, vitanda, makabati. Hawa wanafahamika kama Jacobo Masofa. Hawa ndio big sponsor wa Nguvu ya Mtaa 2022. Mungu awabariki sana uongozi pamoja na management nzima ya Jacobo Masofa kutoka Morogoro, kwa sababu wao wamefahamu umuhimu na thamani ya vijana mtaani. Tukutane 2022 kwenye Nguvu ya Mtaa. Mimi niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru pia Watanzania. Naomba tunatoa pia nafasi kwa makampuni ya uwekezaji, sababu Nguvu ya Mtaa tunatarajia pia kugusa kwenye shule za sekondari, shule za msingi. Kwa kama tunavyoelewa ndugu zetu wanaosoma kule, tunalenga haswa wale wasichana ambao wanasoma shule hizo tuweze kuwahifadhi kwenye vitu mbalimbali. Asanteni sana.